Usihesabu nyakati hizi za kukutana na mimi kama nyakati za kawaida.
Yes. Amina.
Ni hatari sana kama kutembea na mimi kama nyakati za kawaida.
Amen. Hatari.
Ni kweli unaweza ukawa unafahamu historia yangu.
Ni kweli.
Ni kweli unaweza ukawa unajua kabisa kwamba mimi ni Mkibosho, ni Mchaga, lakini weka Uchaga pembeni.
Ni kweli. Ni kweli. Amina.
Kuna jitu la mbinguni liko kazini wakati huu.
Lipo.
Kutana naye abadilishe historia ya maisha yako.
Karibu.
Hizi nyakati zilizoamriwa
Yes.
ambazo zinafatana na matukio. Inawezekana siku za nyuma uliniona kawaida, lakini saa hizi ukikutana na mimi lazima jambo litokee.
Amen. Jitu, jitu, jitu. Yes.
Hujaelewa kitu nachokuambia.
Amen.
Hujaja kurandaranda duniani.
Hapana.
Hata kama kuna mume anakumiliki kama mke, bado hawezi kumiliki roho iliyoko ndani yako.
Yes. Haiwezekani.
Atamiliki huo mwili,
Hey!
lakini roho bado inamilikiwa na Mungu.
Ndio. Amen.
Na kilichoko ndani hakitazuiwa na ndoa, hakitazuiwa na watoto, hakitazuiwa na ajira, hakitazuiwa na mchawi, hakitazuiwa na mganga, hakitazuiwa na dini, hakitazuiwa na dhehebu.
Amen. Amen. Ndio. Yes. Yoyote. Yes. Amina.
Lazima kichomoke kifanye kazi.
Lazima. Yes.
Yuko nabii aliyebebeshwa hatima yako, na nabii huyo ni kuhani na mwalimu Musa Richard Mwangi.
Amen. Amina. Baba lao.
Lolote analolitabiri juu ya hatima yako, ninaagiza litokee vile vile kama lilivyo.
Lolote napokea.